Ladies favorite player hapa namzungumzia mtu mzima Kylian Mbappe hana nia ya kufungua mazungumzo na Al Ahly kwa sasa, apige chini mshahara wa euro bilioni 700, zaidi ya shilingi trilioni 2 kwa mwaka na zaidi ya shilingi milioni 36.5 kwa wiki. Sijui unanielewa. Sasa amekataa kufanya mazungumzo na klabu hiyo ya Saudi Arabia baada ya kutenga kitita cha euro milioni 300, dau ambalo halijawahi kutokea kwenye historia ya mpira wa miguu ili kuinasa saini ya mshambuliaji huyo wa Ufaransa aliyekipiga kunako klabu ya Paris Saint-Germain. Sijui unanielewa. Sasa Mbappe mwenye umri wa miaka 24 amewekwa sokoni na mabingwa hao wa Ufaransa baada ya kukataa kusaini mkataba mpya, huku mkataba wake wa sasa ukitarajiwa kutamatika msimu ujao. Sasa vyanzo vya karibu na PSG vimeripoti kwamba klabu hiyo imesalia kushawishika kuwa Kylian Mbappe alikubaliana na Real Madrid katika uhamisho wa majira ya joto ya 2024, yani hapa inamaanisha mwaka 2024. Mimi nahitaji kufahamu komenti yako kuhusiana na hiko kiticha cha pesa ambacho mtu mzima Kylian Mbappe amewekewa na klabu ya Al Ahly. Na kwa mujibu wa historia ya football, hiki kitita ambacho ametengewa Kylian Mbappe haikijawahi kutokea. Nataka kufahamu komenti yako kuhusiana na hiki. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi ni Zakwisha de la Cruz, lakini pia hii ni B Plus.